Kusoma HGL, natamani kusoma PCB. Anaanza mwenyewe kujipozisha, kutafuta mahala pa kwanza kujielekeza kwenye kombi yake. Kuna ambaye anasema mimi sikupata nafasi ya kujifunza ka kompyuta, ngoja niende mahala nijifunze kompyuta. Kuna anayesema kuliko kukosa cha kufanya, ngoja nijifunze hata kupiga picha, ngoja nijifunze hata kuendesha. Kuna anayesema ngoja niende kijijini nikisalimie babu, nikaone makaburi ya wazazi, nikaone makaburi ya hawa. Sio, mnanielewa? Sasa hiyo ni miaka 4 ya form 4. Na ninyi mlioko kule lazima mjue mtafika pale. Na form 2 mjue kwamba kuna mtihani unakuja. Miaka miwili ambayo wazazi wamewekeza, una nini cha kuonyesha mwakani mwezi wa kwanza? Je, are you a failure? Unaenda kuwa the failure? Kwa lazima vitu vyote mviangalie. Form 1 na form 3 tuna mitihani ya mwisho wa mwaka. Utaendelea kuwa mbumbumbu kiberiti ngoma toka mwezi wa kwanza mbumbumbu, mwezi wa 4 kibiriti ngoma, mwezi wa 7 mbumbumbu, wa 9 kiberiti ngoma, wa 12 yai. Haiwezekani. Unasema umbumbumbu umeishia mwezi wa 6, mswaki umeishia mwezi wa 9, siwezi kuwa yai. Unajitahidi, unasoma kwa bidii. Wale ambao mnaamini kwenye kuokoka, human effort plus divine power is equal to success. Yaani wale walimu watungi mitihani, ujidanganye kwamba kuna muujiza wa majibu. Ile mitihani ya wale walimu wenu, muujiza pekee ni kusoma kwa bidii. Mnanielewa? Piga mayowe sana, sifu na kutukuza sana, lakini soma. Hakuna muujiza kwenye kupata matokeo mazuri. Utapiga muujiza katika jina la Yesu aliye hai. Yes, umesoma wapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Human effort plus divine power is equal to success. Form 4 mnasikia? Sasa wewe wenzako wanasoma kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wiki ijayo. Wewe unapiga katika jina la aliye hai. Sasa aliye hai hata define what is biology. Pale kwenye practical hapahitaji muujiza wala maombi. Na niliwaambia siku ile Mungu malaika anakutokea pale kwenye chumba cha mtihani. Sawa, aliye hai nipo hapa. Nionyeshe uliposoma nikukumbushe. Huna. Kwa hiyo ni lazima usome kwa bidii, lazima usali kwa bidii. You combine the both. Na ndio maana tunasema human effort, unasoma kwa bidii plus divine power. Na haiwezekani wewe mwanafunzi wa jana mitihani ya kidato cha 4, basi maombi yako unasali nusu saa mpaka unaombea na mitaa. Naombea na parachichi za jirani hapa ziweze kutoa matunda mengi. Mungu leta mvua iweze kunyesha na mahindi ya wote. Bwana we, concentrate na maombi ya kinachokuhusu. Sala yako fupi, Mwenyezi Mungu zione juhudi ninazozifanya katika usomaji wangu, hebu nikumbushe kwenye haya nayoyapitia. Usipoyafanya hayo, utaingia chumba cha mtihani, unaanza kuhesabu nywele za mwenzako. Umekaa pale unaanza ila Mungu ni wa ajabu jamani. Si hizi nywele anazihesabu sijui ni ngapi. Anapita msimamizi anaupaa kama unaanza yani upaa wenyewe ni mzuri. Maana yake hauna majibu. Unaanza kumkosoa fundi, yani sijui ile bati ilitengenezwaje jamani. Hivi ile tundu mvua ikinyesha kweli tundu inapisha maji? Utapiga maombi, unashangaa mwenzako anaomba, naomba booklet ya pili, wewe uko swali la kwanza. Kwa ujumbe wangu ni huo kwamba ni lazima muhakikishe form 4 mko mjini hapa. Maji yapo, umeme upo, lami ipo, walimu wapo, huna kisingizio. Huna. Mmefanya hapa majaribio mengi sana. Walimu wamefanya kazi kubwa sana. Leteni matokeo. Leteni matokeo. Kwa mimi nawatakia heri. Sasa kwa sababu tuko hapa na wanafunzi, viongozi wataongea kwa niaba ya wanafunzi wote.
Kwa majina naitwa Kanuti Francis Mgunda, nasoma kidato cha 4.
Mimi hapa napenda sana kuishukuru serikali na viongozi wake kwa ujumla kwa juhudi walizotuwekea sisi ili tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu. Kwa maana serikali imefanya kila kitu, sisi tu wanafunzi ndio tuliobaki kutimiza vile ambavyo serikali imetufanyia. Wametujengea madarasa, wametuletea vitabu, wametuletea vitu vyote kwa ajili ya sisi wanafunzi tuweze kujisomea.
Shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Lakini katika kushukuru huko tunashukuru katika swala la vitabu alivyotuletea, lakini vingine ni mambo ya masuala ya majengo. Lakini yote haya nizungumzie pia, kabla ya kutoa ahadi nizungumze juu ya masuala yafuatayo. Jambo la kwanza ni umaizi, lakini jambo la pili ni uwekezaji. Katika umaizi, hili naenda moja kwa moja kwa kidato cha nne nchi nzima. Yaani umaizi ni utambuzi. Lazima wanafunzi hii elimu yote aliyoipata ya miaka 4 aweze kujua kuwa hodari kufikiri, pia kupambana na changamoto mbalimbali.
Cha nne. Shukrani zangu naomba nizitoe kwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na staff yake yote. Pia ningependa kushukuru mkuu wa mkoa kwa kuja hapa kututia moyo, kufariji na kutuhamasisha sisi watoto wako twende tukafanye vyema mtihani wetu unaotujia ambao ni mtihani wa taifa na ndio utakao determine ndoto zetu. Na pia napenda kushukuru sana maana serikali hii ya awamu ya sita na serikali hii ya awamu ya sita imejitoa sana katika hii sekta ya elimu, maana wamewekeza sana, wameleta vitabu, majengo kama tunavyoona hayo hapo, na mengine yamejengwa hivi karibuni. Hivyo basi napenda kushukuru sana, asante.
Katika kuendeleza elimu na kutuinua Watanzania, especially girls. Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kutenga muda wake na kuja kuongea na sisi hapa Mbeyela Sekondari. Kwa niaba ya wanafunzi wengine na kama mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye anakaribia kufanya mtihani wa taifa, tunapenda kumwahidi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na serikali kwa ujumla kuwa tumejiandaa vyema na tutafanya vizuri katika mitihani yetu. Pia wazidi kutuombea, pia na wazidi kutupa nguvu ya kuendeleza taaluma yetu. Pia tunaahidi kufanya vyema katika mtihani yetu na katika masomo yetu. Asanteni.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lydia Isaac Mwema, nasoma kidato cha nne.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeona mchango wake mkubwa akitusaidia sisi kama wanafunzi na kutuwezesha, kwa kuwa hapa kwenye shule yetu tumejengewa madarasa kwa ajili ya kusomea. Tunashukuru kwa hilo. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ujio wake, kwa sababu ujio wake kwetu sisi wanafunzi ni faraja kubwa. Pia inaonyesha juhudi za serikali kwamba wapo bega kwa bega na sisi wanafunzi kuonesha kwamba bado wanatuthamini na wanatambua uwepo wetu kwenye taifa la Tanzania. Kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mbeyela, tunaahidi kufanya vizuri na pia tutawakilisha vizuri shule yetu, kwa sababu mpaka mkuu wa mkoa anakuja kututembelea katika shule yetu ni faraja kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunaahidi kufanya vizuri na pia tutaiwakilisha vizuri shule ya Mbeyela na serikali nzima kwa ujumla. Asante.
Anayefuata.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Abbas Jason Tela. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mbeyela, pia ni head boy wa shule hii. Natumia nafasi hii kuwakilisha wanafunzi wenzangu. Kwanza tunamshukuru mkuu wa mkoa na walimu wetu pia, maana wameweza kuwa pamoja nasi kwa kipindi kirefu. Pia wameweza kutufundisha mambo mbalimbali ambayo yatakayoweza kutufaa hata kwa kaka zetu na dada zetu wa form 4 wakiwepo huko katika maisha ya mtaani. Pia napenda kuwashukuru walimu wetu na kamati zima, maana wameweza kutufundisha vizuri na wametufundisha masomo ya darasani na hata katika nidhamu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, tunakuahidi kuwa wanafunzi hao wa form 4 wanaomaliza wameshafunzwa vizuri na wazazi wetu hao. Kwa hiyo hata dunia haina haja ya kuwafunza. Kitu kingine, natoa shukrani zetu mbele zako wewe mkuu wa mkoa kwa kututendea mambo mbalimbali hapa shuleni kwetu. Tunaona kuna ujenzi wa madarasa mapya pale, kuna ujenzi wa vyoo pia. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii tunasema asante.
Nasoma kidato cha tatu. Nilikuwa napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla kwa kutuwezesha kufaulu, kwa sababu bila wao sisi tusingekuwepo hapa shuleni, kwa sababu wametujengea madarasa, ndio maana tunasoma.
Na mpaka sasa tunajitahidi kupingana na vitendo hatarishi vilivyopo huko mtaani, kwa sababu wenzetu waliopo mtaani wanakutana na mambo mengi ambayo yanapelekea kuwasababishia madhara katika maisha yao ya baadaye. Lakini sisi hapa tuliopo shuleni tunapewa elimu kwa ajili ya kujitunza wenyewe, hasa hasa wasichana. Tunapewa elimu na walimu wetu tujitunze ili tufikie malengo yetu. Lakini pia nilikuwa naomba dada zetu na kaka zetu wapate kufanya mtihani vizuri, na serikali mtushike mkono mpaka tutakapoanza mitihani yao mpaka atakapomaliza. Tunaomba mtusimamia. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa kusimama kidete kutokomeza udumavu mkoani Njombe.
Asante.
Wanafunzi pamoja na walimu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake katika sekta ya elimu. Kama walivyosema pia wanafunzi wamepata vitabu, madarasa na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha kusoma. Walimu pia wamepewa initiative tofauti za kuwapa nguvu za kuwafundisha watoto. Sasa jamani, hiyo ni challenge wadogo zangu. Mnatakiwa muongeze thamani juhudi za nani? Juhudi za nani? Hamjui? Juhudi za nani? Mbona siwasikii mnaongea kinyonge? Juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sawa? Kesho yako unaanza kuijenga leo. Unapozaliwa unajifunza kutembea ili unapokuwa uweze kujitegemea, si ndio? Ndio. Ukianza form 1 unategemea umalize darasa la ngapi? Form ambao ni kaka zetu na dada zetu pale, sawa? Do you see how smart you look? You see how smart you look? You look handsome, you look beautiful, you look smart, but you also have to be smart where? Wapi? Unapotoka hapa unaenda mtaani. Ukiwa mzuri wa sura hivyo vinaisha, lakini ukiwa na uzuri wa kichwa iko kinabaki maisha yako yote. Sawa jamani? Ndio. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri form 2, form 4, nategemea mtafaulu vizuri sana. Wazazi wamefanya kazi yao, walimu wamefanya kazi yao, Mheshimiwa Rais na yeye anaendelea kufanya kazi yake, na sisi serikali tunaomsaidia tunaendelea kufanya kazi yake ya kuendelea kutunza miundombinu. Kwa hiyo naomba mtie thamani kazi tunazozifanya. Asanteni.